Habari ndugu mtazamaji wa Tambua Media Group, karibu katika elimu na tatuzi, na leo tunaenda kuzungumzia elimu ya kufungua fikra. Hapa tunafungua fikra kwa elimu ya leo. Ni kwamba tunatambua mtoto wa kike au mwanamke anatengenezwa ndani ya tumbo la mama yake wakati mama akiwa mjamzito. Hiyo inafahamika. Na sayansi inasema kwamba mtoto wa kike mfumo wake wa uzazi kwa kiwango cha mayai au mbegu za kike zinakuwa zimetengenezwa akiwa ndani ya tumbo la mama. Maanake ni kwamba anapokuwa amezaliwa tu, wanawake wanakuwa na wastani wa mayai milioni 1 mpaka milioni 2 ndani ya mfumo wake wa uzazi. Hapo ni mtoto wa kike akizaliwa, pale anapozaliwa tu. Tunatambua pia mtoto wa kike ana mchakato pia wa kukua kuanzia akiwa na miaka 0 mpaka anafikisha miaka 18 na kuendelea. Tunatambua pia kingine kwamba taarifa zinaonyesha zamani wanawake walikuwa wanachelewa kuingia kwenye balehe, lakini sasa hivi wanaingia kwenye balehe mapema. Kitendo cha kuingia kwenye balehe mapema inasadifu kwamba mfumo wa uzazi, mfumo wa chakula na mfumo wa mwili unaendana na spidi ya maendeleo ya chakula pia, kwa sababu chakula ndicho kinachochagiza mfumo fulani kukamilika kwa haraka pamoja na vinasaba. Sasa tunatambua kipindi hiki cha sasa hivi, karne hii ya utandawazi, kuna magonjwa mengi sana ambayo yanaingia katika mfumo wa uzazi wa mwanamke, hata pia mfumo wa uzazi wa mwanaume. Katika magonjwa haya utakuta mtoto wa kike anaathirika na magonjwa haya kabla hajabalee, akiwa amebalee na akiwa mtu mzima. Haya magonjwa ya uzazi muda mwingine yanaenda mpaka kule mbegu za kike zilipo, zinapotunziwa na zinaenda kuathiri mfumo. Sasa magonjwa hayo, mfano ugonjwa wa UTI, ugonjwa wa PID. Ugonjwa wa UTI ukizidi na ukashindikana kutibika kwa haraka bila mtu kwenda kwa daktari kwa haraka na kutibiwa, inaenda moja kwa moja kwenye mfumo wa uzazi. Kwa hiyo inaweza ikasababisha pia kupunguza kiwango cha mayai alichonacho mwanamke. Lakini sayansi inasema pia mpaka mwanamke anafikia kubalee kutoka mayai milioni 1 mpaka milioni 2, anaweza akajikuta amebaki na mayai almost 300,000, 500,000 mpaka anabalee. Natambua sasa hivi wanabalee mapema. Sasa kama kwa sasa wanabalee mapema au wanaingia kwenye mfumo wa uzazi wa kuvunja ungo mapema, kuna ile miezi ambayo lazima aone siku zake. Tambua, anapoona siku zake mayai yanapungua. Anapopata magonjwa ya mfumo wa uzazi mayai yanapungua. Kwa hiyo kila kimoja hapo kinapunguza kiwango cha mayai. Kama mtu huyu ataugua magonjwa ya uzazi na asipotibiwa kwa haraka, kitakachotokea ni mayai yataendelea kupungua, yatafika mahali yanaweza yakaisha kabisa. Nini cha kufanya? Mwanamke unapoona una tatizo la uzazi, mfumo wa uzazi una magonjwa, una maradhi, wahi kwa daktari mapema utibiwe tatizo hilo, kwa sababu linaweza likatafuna mayai na mwisho wa siku ukajihisi kwamba hauwezi tena kubeba ujauzito. Kumbe ni magonjwa ambayo yalikuingilia yameharibu mfumo wako. Kwa mantiki hiyo, utakapotibu tatizo kwa mapema litakusaidia pia utunzwaji wa mayai ulionayo. Tambua, kadiri umri unavyozidi kuongezeka, mayai ndivyo yanazidi kupungua. Jambo jingine, ulaji. Ulaji pia unaweza ukaathiri mfumo wa utengenezwaji wa homoni ili zisaidie mayai kutengenezwa na kupevuka kwa haraka. Kuna wale ambao unakuta wanabeba vitu vizito wanaegemeza kwenye tumbo, usawa wa kitovu. Acha, kama ni mwanamke na unatambua unabeba vitu vizito usawa wa kitovu, acha mara moja, kwa sababu utakuwa unaathiri mfumo wako wa uzazi kwa ndani bila wewe kujua. Hali kadhalika, uonapo dalili tofauti tofauti katika mfumo wako wa uzazi kama utoaji wa uteute ambao una rangi tofauti tofauti, uteute ambao unatoa harufu, uteute ambao unawasha, wahi kwa daktari.
Kama unatokea kwenye mfumo wa uzazi, hauwezi jua unatokea wapi. Wahi kwa daktari ili ujue chanzo chake ni nini, alafu ulinde uzao. Ushauri wa haraka ni kwamba mwanamke anapovuka miaka 30 kwenda mbele, uwezekano wa uzao kupungua ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo wanashauriwa kuanzia miaka 26 kuendelea mpaka 30 kabla uwe umejitahidi kupata angalau uzao. Usichelewe. Jitahidi pia kutumia njia za uzazi wa mpango ambazo zinalinda usalama wa mayai yako. Narudia, mwanamke, jitahidi kutumia njia za uzazi wa mpango ambazo zinalinda usalama wa mayai yako. Zipo njia za uzazi wa mpango ambazo zinaweza kwa namna moja ama nyingine kuharibu mayai au mbegu za kike zilizopo ndani ya mwili wa mwanamke. Jitahidi kutumia njia za uzazi wa mpango kama unatumia ambazo zinalinda usalama wa mayai yako. Kuna wale ambao wanatoa mimba. Achana na hilo swala. Kama umepata mimba, zaa. Subiri uzae. Unaweza ukaitoa. Alafu mwisho wa siku ukajikuta huwezi tena kupata. Acha. Ukiona una tatizo la mfumo wa uzazi, muone daktari, atakusaidia. Uzao wa kesho unategemea waliopo sasa. Linda mfumo wako ili kusaidia uzao wa kesho. Naamini tumepata jambo dogo, ila tuendelee kujifunza zaidi. Hii ni Tambua Media Group. Karibu kwa elimu na tatuzi. Asante.